Anaandika Kaisal Ali, naitwa Shedrack Kilasi. Wakikuomba uwauzie ujasiri, wapunguzie bei. Unarudi nyumbani umechoka, kilichokutoa asubuhi hukufanikiwa kukipata. Watoto wanakupokea kwa shangwe, shujaa wao umerudi. Mkeo anakuangalia usoni na kugundua kuwa umefeli ulipotoka, hata kabla hujamwambia. Mapenzi yake kwa familia yamefanya ajue kuwa wanaye watakula nini, na hasumbuki kuhusu yeye, wala hajali kuwa yeye hajatia kitu tumboni tangu asubuhi ulipomwambia kuwa huna kitu cha kuacha mezani. Hapo shujaa unakuwa umeombwa na familia yako uwauzie ujasiri, basi uwapunguzie bei. Ulipofeli mara tatu tofauti kwenye interview za kazi, ukafika muda ukaamini hii dunia ina wenyewe na wewe si kati yao, ukakata tamaa. Tamaa nayo ikaanguka kwa kukubali uikate. Maisha waliokuambia wazazi wako kuwa yanahitaji vita, leo unajikuta katikati ya hiyo vita na ukiwa huna silaha hata moja. Ni wewe na roho yako tu. Sikia nikwambie, hapo dunia na jamii kwa ujumla wanataka wauzie ujasiri. Cha kufanya wapunguzie bei. Yule msichana uliyempenda mpaka ukamwahidi utampa dunia na wala hukujali sisi wengine tutaishi wapi. Yeye ndiye mwanamke wa maisha yako, binadamu mwenzio mwenye jinsia tofauti na wewe, aliyekuwa akikujia ndotoni mara tatu kwa usiku mmoja, na siku asipokuja unaenda kwa mwalimu usomewe dua. Yule msichana aliolewa na wewe ukiwa ni shahidi, na wala sio wewe ndiyo bwana harusi. Roho imekuuma, vingi umeshindwa kufanya, umekonda maskini, hutaki tena kukaa na sisi marafiki zako. Sikia nikwambie, hapo mapenzi yanakuwa yametaka uyauzie ujasiri. Sasa yapunguzie bei.